Bwana Onsongo, tunaona unataka kuingia kiti cha ugavana hapa Kisii. Uko na manifesto gani kwa wana Kisii?
Kwanza wacha niwasalimu Wakenya oye, mko?
Oye, oye.
Sasa mimi niko na manifesto gani? Mimi kwanza, wamama nataka niweke mfereji wa chai. Wamama wakiamka asubuhi wanataka chai na vikombe wanakunywa. Na nataka ni tafute ile gari kubwa nikuwe nikitengeneza chapati kila asubuhi, napelekea kwa mama chapati moja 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 moja.
Makofi. Makofi.
Na nataka niweke mvua ya mikate. Hivyo jioni naambia kwa mama wasitoke nje, mvua ya mikate itawanyeshea vibaya sana. Hivyo wakie kwa nyumba ndani.
Makofi.
Tena kuna post zenye nimeona hapa. Hizo nataka chini sote. Zenye sikuku. Nataka chini sote niweke barabara nzuri. Halafu kuna mbunge mwenye tunakimbizana na yeye. Anaitwa Simba Arati. Lakini mwishowe nitamshinda. Mimi ndio nitashinda, lakini mwishowe ni mimi nitashinda.
Ni hayo tu kwa sasa wananchi.
Nimesahau nini?
Tunaweza toka, mheshimiwa anaenda kunywa tu chai hapa atarudi, ile kitu kidogo. Kuna 20 bob 20 bob kila mtu atapewa, ndio tuone ile itabaki tujenge nayo barabara.
Hatutawaacha. Tutahakikisha kila mtu amepata shilingi 20 20. Pesa itabaki ni ya kutengeneza barabara. Unaona tayari tushamwaga, mheshimiwa amemwaga mchanga, si ndio?
Mchanga.
Aya, amemwaga. Ulikuwa na manifesto nyingine.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana.
Sawa.